IdrissSultan ameweka tweet ambayo imewalenga wasanii. Unafahamu sasa hivi kuna swala la sheria hii mpya ya BASATA ambayo imezua mjadala mkubwa sana huko mtandaoni, wasanii wakipinga vikali mno. Na nimekuwekea story iliyopita hapa, umeona kile ama umesikia kile ambacho Mwana FA amekiandika akisema kwamba sheria hii ni sheria ya kidwanzi kabisa, imelenga kukandamiza sanaa na kuiua kabisa. Sasa Idris, unafahamu kuna kipindi naye alishawahi kupitia misukosuko baada ya zile picha ambazo zilimletea shida, akawekwa ndani, kesi yake ilikuwa kubwa sana. Na ameweka tweet hii akisema kwamba kipindi kile ambapo amepata shida, wasanii wote walikaa kimya, hakuna ambaye alimtetea. Sasa sasa hivi na wao limewakuta ama wanamuziki na upande wao nako limetokea hili la BASATA. Anawakumbusha tu kwamba ni vizuri kushirikiana na sio mwenzako anapopata shida basi mnakausha ama mnamsema na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweka tweet ambayo inasomeka: nakumbuka baadhi ya wasanii ndugu zangu kabisa, kipindi nacheza na picha for comedy purpose, nikawekwa pabaya, wakakaa kimya na wengine wakanisema wazi hadharani. Sasa upanga wa fikra zile zile ndo unachapa wanamuziki, linaumiza. Kwa jirani pakiungua saidia kuzima, au kwako patashika. Sasa anaandika hivyo wakati ambapo unaelewa tena wasanii kama ndivyo kueleza sasa hivi wapo katika hiyo sheria mpya ambayo inaonekana ni sheria wanayoilalamikia wakidai kwamba inawakandamiza kwa kiasi kikubwa. Ndio maana Idris anasema kwamba kama wangekuwa na utaratibu wa kushirikiana basi mambo kama haya pengine wangekuwa wanapaza sauti na hatua zinachukuliwa mapema, kwa sababu yalivyomkuta yeye wasanii walikaa kimya. Sasa hivi imekuwa upande wao, kwa hiyo ni kama zamu kwa zamu, au sio? So hapa ni kama anawakumbusha wasanii kwamba kushirikiana ni jambo jema ama jambo zuri sana. Ndio hicho kitu ambacho Idris anataka kumaanisha hapa. Hii ni tweet ambayo imeshapata reaction kubwa so far. Nakutana na comments za watu wengi hapa. Haraka haraka kuna huyu ameandika, hebu nikumbushe ulikuwa unacheka picha gani tena? Sawa. Huyu mwingine ameandika, ndio maana sijataka kuongelea hii issue ya BASATA, maana katika jamii iliyojaa watu wa binafsi sana wasanii wa Tanzania wanaongoza. Huyu mwingine amemwandikia, mvua ikinyesha hainyeshi paa moja tu. Sasa mafuriko yametokea mpaka walio gorofani hawawezi kutoka. Da, yani hadi huruma inanijia kwa wasanii. Huyu mwingine ameandika, wanamuziki wengi wao ni matarumbeta, acha dawa iwaingie. Huyu mwingine ameandika, kumbe una kisasi, unalipa kisasi mwezi huu mtoto wa shehe. Kama kuna kitu cha kufanya kuokoa jahazi ndio wakati wake huu. Mwingine ameandika, Baraza la Sanaa la Taifa tupo kwenye developing countries na akili zetu ni developing mind. Huyu mwingine amemwandikia, unganeni, sauti ya pamoja inaweza kuwa yenye nguvu zaidi cause hao wanaongoza bado wanao ukoloni ndani yao. Ya mwisho hapa nisome, ameandika, unaongea kwa hisia kali sana, tukusindikize na wimbo wa reggae kaka. So hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameweka kwenye hii tweet yake ambayo ameiweka akiwachana wasanii waliokaa kimya kipindi ambapo yeye anapata matatizo. Kwa hiyo na wao sasa hivi wana matatizo na huo umoja haupo tena. Mtu wa comedy hawezi kulalamika kama Idris kwa sababu yeye pengine masuala ya muziki hayamhusu sana, au sio?
Kwa alichokiandika hapo ni wazi kwamba inaonekana kipindi ambacho alipata matatizo, kwa upande wake alitegemea kuona pengine wasanii hasa ambao pengine ni washikaji vile vile wakimuunga mkono au kumsaidia katika janga lile, lakini wengi walikaa kimya sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa kipindi kile yeye ilimkata, ndio maana leo ameona pia kuzungumza, kwa sababu tayari kwenye tasnia ya muziki hii issue imekuwa ni kubwa sana, na wengi hasa wasanii na wadau mbalimbali wanahisi kabisa si jambo jema hasa kwenye kukuza sanaa hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wake ameona kabisa kwenye biashara hii jambo hili sio jema, ni shida. Kwa hiyo anakumbusha tu kwamba before mlikaa kimya, mmeona hakuna wewe pengine alikuwa na mimi kwenye kunisaidia au kunisupport katika hili, lakini leo unaona kabisa kwa upande wa pili kwa jirani nako pia kumepata shida. Kwa hiyo ambacho anakizungumza hapa nafikiri ni anasisitiza ishu ya umoja kwa sanaa kwa ujumla, sio tu wasanii wa kuimba, hata wachekeshaji, hata wasanii wa filamu, wote wana sanaa ni kushikamana, hasa kwenye shida kama hizi. Inapotokea mwanasanaa yeyote kapata shida, wote wasanii ni kuunganika na kumsaidia. Kwa hiyo nafikiri hapo anakumbusha ushirikiano kwenye sanaa, ndio lengo kubwa lake. Yeah.
So unafahamu kama nilivyokueleza, hii ni issue ambayo imezua mjadala mkubwa sana, wasanii wengi wakijaribu kuandika, wengine ndio hivyo wanaopata nafasi ya kuongea basi wanaongea kufuatia sheria hii mpya ya BASATA ambayo inawataka wasanii Kabla ya kutoa nyimbo zao zipelekwe na BASATA wanafanya ukaguzi wa mashairi. Kama mashairi hayafai basi wimbo huo hauwezi ukatoka. Sasa unaelewa tena wasanii wanatumia gharama kushoot video, kwenda studio kurekod na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana mtu kama Nay wa Mitego aliandika kwamba jana ameona hakuna haja ama hakuna sababu ya kuutoa wimbo huo kwa sababu hawezi tena kuingia hasara mara mbili kwa kile ambacho BASATA walisema kwamba wimbo wake ama mashairi yake yana ukakasi. Comments nyingi sana hapa zimemsupport ama zimesupport hiki ambacho Idris amekiandika. Huyo ameandika haya, hiyo ndio inaitwa malipo hapa hapa duniani. Sasa wewe kaa tu usubiri itakavyokuwa, maana wengi huwa hawatunzi kumbukumbu zilizopita. Huyu mwingine amemwandikia, kaka, upanga unakata kote kote, uliumia sana kipindi kile, wao walikausha, acha wateseke. What goes around comes around. Wasanii wengi ni wanafiki sana, sasa moto acha uwake. Mwingine ameandika, BASATA wanakosea sana, wanataka kuturudisha enzi za zamani. Mambo gani sasa haya ya kuanza kucontrol mpaka mashairi? Hii kweli haikubaliki. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zipo kwenye hii tweet ya Idris. Na unaelewa tena hawa ni mashabiki ambao wanajaribu kureact kutokana na kile ambacho kinaendelea. Nimekuwekea kile ambacho Mwana FA amekiandika kwenye page yake ya Instagram, ujumbe mrefu kabisa. Huyu alishawahi kuwa mjumbe wa bodi ya BASATA na yeye ameweka wazi kwamba alipinga vikali sheria hii, na kwa kile ambacho amekishare Instagram plus interview ambayo ameifanya jana kupitia Clouds, anasema kwamba kutumia nafasi yake ama kupitia nafasi aliyonayo atajitahidi kupambana iwezekanavyo, pengine sheria hii iweze kuondolewa ama kufanyike mabadiliko. Na post yake Instagram kama ulivyosikia imesapotiwa na watu wengi sana, wasanii wengi wameonekana kusupport hiki ambacho Mwana FA amekiandika kulalamikia BASATA kwamba sheria hii ni kama inaenda kuua muziki ama kuua sanaa. Kwa sababu kuna sheria nyingi sana ambazo zingeweza kuwasaidia wasanii na BASATA pengine wamezikalia kimya hivi. Mfano ametolea sheria ya mirabaa kwa maeneo ya public kama bar, club na nini, sehemu ambazo wanapiga nyimbo za wasanii wanapaswa kutozwa hawa na wasanii wakapata chochote kitu, lakini hiyo sheria ambayo ni ya mwaka 1999 haifanyiwi kazi ama BASATA wamekaa kimya zaidi tu kuchukua hizi sheria ambazo pengine zinakandamiza na kuua kabisa sanaa ya muziki. Anyway, una mtazamo gani kutokana na hili la Idris? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.